Jina la Yesu na kukemea wewe, mother of queens, wewe mfalme wa nguvu za giza.
Ishindwe kabisa.
I command you in Jesus name.
Ishindwe kabisa. Bwana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale. Unajua sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers. Ingekuwa ni upendo wenu na mapenzi yenu pale, hatungekuwa tumefika mahala hapa. Jana mliona kwa ile video yangu jamani, kitu ambacho kilifanyika pale. Shaniz alikuja na ring fulani akapea Baba Steve ambaye pia ni pastor, ikamchanganya akili pale. Na watu wengi kwa comment section nilipokuwa natazama ile video ikiwa live pale walisema kwamba tutafute pastor wa The Raf Show. So niliongea na The Raf akaniconnect na pastor ambaye alikuwa amefanyia kazi ambayo ni fresh tena zaidi pale, na kwa hilo lazima niseme ni shukran sana kwa The Raf Show. Feel recognized bro. Na pale kawaida ya nyuma ya kamera kuna director wangu hapo anajulikana kama Andy B. Anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So ukiangalia hapa kwa hiki kikao, niko na pastor mwenyewe, niko na Shaniz, niko na Baba Steve na niko na Mama Steve. So tunataka kupiga gumzo hapa hivi tuone kana kwamba mambo yatakuwa fiti ama mambo yatakuwaje. Pengine tu kwa ufupi nimpe pastor nafasi ya wasalimie, ajitambulishe ni nani, kisha baadaye pale tuingie kwenye huduma kamili. Pastor, shikamoo.
Hey, marhaba.
Unaendeleaje?
Naendelea salama kabisa. Mwenyezi Mungu amenijalia na imani pia amejalia wengi wetu kufika siku ya leo.
Yeah. Wakati nilikuwa nimeweka video yangu pale, watu wengi walikuwa wamekurecommend sana, wakasema PL tafuta pastor wa The Raf Show. Waliona kazi ambayo unafanya ni maridadi tena zaidi pale. Labda kwa ufupi waambie majina yako.
Mi kwa majina naitwa Peter, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nafurahia kwa kazi zote huduma ambao namfanyia kazi, ndio huwa nafurahia kwa kazi zote ambazo huwa ananijalia. Na nile ningependa tu kuambia wasikilizaji, watazamaji wa kwamba iwapo watajitolea na kumwamini, kumtumikia Mwenyezi Mungu, maisha hayatakuwa vile yalivyo. Kuna changes zitakuja katika hali yao. Na huwa anapatikana wakati wowote ukitaka kunikuta, wasiliana na huyu kakangu, anaweza kuwasiliana na mimi kwa njia moja ama nyingine.
Alright.
Asante.
Sa kwa maneno mengine huyu pia ni pastor anaitwa Baba Steve, pia ni pastor na ako na mkeo hapa.
Amen.
Na huyu mwanadada hapa katikati ndo anaitwa Shaniz.
Amen.
Sasa jambo kuu ambalo limefanya nikakutafuta ni kuhusu mwanadada.
Amen.
Kuna vile ambavyo ni kama ako na nguvu za giza kidogo, na watu wengi walikuwa wamesema kwamba jamani, nikulete hapa tuone kama utafanya deliverance.
Unajua si mapenzi yangu na kazi ambayo naifanya si mimi, na kazi ambayo huwa naifanya sitafuti sifa, bali ni ile kupatia Mwenyezi Mungu shukran na kumrudishia shukran. Hiyo ndio kiini ambacho kilinifanya mimi kuamini katika jina la Yesu Kristo na kuamini katika kazi zake na kujitolea. Hasa ile Mwenyezi Mungu huwa anafanya, huwa sipendi mtu aseme ya kwamba huyo pastor, huyo pastor, huyo pastor ana nguvu.
Amen, amen.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Mimi sina uwezo wowote, sina mamlaka, sina chochote, lakini Mwenyezi Mungu ndio ako na mamlaka kila kitu. Yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu.
Amen.
Yeye akisema ndio ni ndio, akisema hapana na hapana. Hasa mimi kama mwanadamu, ukianza kunisifu na sina bingu ya kupeleka, hiyo si
Ni kazi bure tu.
kazi bure.
Ni kweli.
Mimi wa sifa namrudishaga Mwenyezi Mungu, na ukimrudishia huwa pia anafurahia. Amen.
Amen.
Asante.
Shaniz, mbona umekaa mtu mwenye fikra na mawazo dhati? Kwani kuna shida? Hamna shida. Hutaki kuangalia watu leo. So pastor, kidogo nikujulishe kwamba huyu pastor wenzako hapa, mtumishi mwenzako hapa alitiwa ama alivishwa ring jana.
Amen. Mtumishi mwenzangu. Amen.
So ako na ring kwa mkono wake hapa. Naona anaficha ficha, sijui director kama unaitazama hiyo ring, ameificha, sitaki, sijui mbona hataki ionekane.
Mchungaji mwenzangu, ilikuwa ya harusi ama ilikuwa namna gani?
Hiyo ring anaificha, sijui ni kwa nini. Unaona? Na iko na pembe mbili kali sana. Sasa labda hatujui ufafanuo wa hii ring kazi yake ni gani. Pastor, mambo vipi? Leo kana kwamba Hataki kuniongelesha, sijui kama nilimkosea jana ama kuliendaje. Sasa pasta, bila kupoteza wakati, nataka tusaidie kufanya deliverance huyu mwanadada, kama Mwenyezi Mungu atakubali mambo yakuwe salama.
Mchungaji. Shanice.
Anakataa.
Shanice. Shanice. Ongea, ongea. Eh? Naona una ushanga, naona una masikio yako mazuri.
Mtumishi, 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 usijaribu kuguza.
In Jesus name. In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu sio mtu wa kawaida.
Amen.
Ile kitu alinifisha hapa usiku nilipokuwa nimelala, nilijaribu kukiondoa, nikawa saa ile najaribu kuenda kukitoa, nasikia kana kuwa sio mimi.
Amen. Amen. Yaani unakosa kujielewa.
Ndiyo, kwa hivyo iende kawa na kusii, usijaribu kumguza mtumishi.
Hakuna lisilowezekana mbele yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen. Amen.
Kila kitu kinawezekana.
Amen.
Amen.
Hakuna jambo ambalo lisilowezekana.
Amen.
Yeye akisema ndio, ameweka muhuri tosha. Akikubali, amekubali. Yeye ndio mwamba, kimbilio la kila mmoja. Sasa hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza kumshinda.
Amen.
Amen.
Hakuna mamlaka ambayo iko juu yake.
Amen.
Kila kitu kiko chini yake. Shanice, haleluya. Haleluya. Haleluya Shanice. Mchungaji mwenzangu.
Sasa shindo kabisa katika jina la Yesu.
Jesus name. Jesus name. Jesus name.
Shindo kabisa.
Jina.
Huyu hawezi kuwa mke wangu, huyu hawezi kuwa mke wangu.
Asante Yesu.
Huyu amenipetroi.
Baba Steve, ni nini?
Wacha kuniita Papa Steve.
Mchungaji.
Huwezi kuwa mke wangu wewe.
Mchungaji.
Amesaa nje ya ndoa yetu.
Baba Steve.
Usijali. Relax, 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 relax.
Wewe ndio bwanangu.
Relax. Ulichopewa, mwenye Biblia inasema aliyowaunganisha hakuna mtu ambaye anaweza kuwaweka asenta. Yeye ni mke wako na anaamini wewe ni
Lakini mtumishi, nikuulize, kama si huyu msichana kunielekeza hadi akamfungua huyu anieleze kuwa yale mambo, kuwa mtoto nimemlea, nikachukua jukumu nikampeleka nje Qatar ili aje kuwa msaada.
Msaada.
Leo hii kuwa si mtoto wangu. Je, kama ingekuwa wewe ungesikia aje?
Enyewe hata jambo hilo lingekuwa zito sana kifuani mwangu, nisingelichukulia jambo rahisi hivyo. Lakini sasa kama we mchungaji mwenzangu ambao unajua andiko, neno la Mwenyezi Mungu unalijua kabisa kabisa. Hii hasira inatakana tunaondoa. Unakumbuka Petero akagonga mwamba na hasira. Hasira tuachane nayo. Tuachane nayo. Shanice, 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 nakuita katika jina la Yesu Kristo. Shanice, in Jesus name I call you. Shanice, Shanice, in Jesus name, Shanice,
In Jesus name, in Jesus name.
Amen.
in Jesus name, I command this power in Jesus name. Shanice, katika jina la Yesu Kristo.
Shindo kabisa katika jina la Yesu. Shindo kabisa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba Steve, in Jesus name.
Shindo kabisa.
Katika jina la Yesu.
Shindo kabisa katika jina la Yesu.
Shanice ni joka lingine kubwa sana.
Wewe usimkaribie huyu mwanamke.
Katika jina la Yesu nakemea hiyo joka.
Shindo kabisa.
Shanice, Shanice, I command that power in
Steve ni nini?
Shindo.
Jesus name.
Amen. In Jesus name.
In Jesus name.
Shindo kabisa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nakukemea wewe mother of queens, wewe mfalme wa nguvu za giza.
Shindo kabisa.
I command you in Jesus name.
Shindo kabisa.
Nothing you will do.
Shindo kabisa katika jina la Yesu.
Hakuna chenye utafanya katika jina la Yesu Kristo.
Shindo kabisa.
Shanice, Shanice,
Shit.
Shindo kabisa.
Shanice ni joka kubwa sana ambalo liko kule baharini na hutomwa katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka na kuamrisha saa hizi wewe joka Shanice ukaweze kuondoka.
Shindo kabisa.
Wewe joka uliojificha hapa ukaweze kuondoka.
Shindo kabisa.
Wewe joka na kuamrisha, ninakuamrisha, ninakukemea, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Shindo kabisa. Ushindwe kabisa. Shindo kabisa katika jina la Yesu.
Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
I'm not going to accept all this.
In Jesus name. In Jesus name.
Ushindwe kabisa.
I command you. I command you.
Ushindwe kabisa katika jina la Yesu.
Nothing you are going to do. Katika jina la Yesu Kristo. Nazidi kuamrisha. Nazidi kuamrisha.
Wewe usinikaribie wewe.
Nazidi kuamrisha katika jina la Yesu Kristo.
Huyu mwanamke simtaki akaribia hapa mahali niliko.
Asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba.
Baba Steve ni nini? Na wewe ni mume wako.
Mimi siwezi kuwa mume wako.
Asante Mungu Baba.
Mtu aliyenikana.
Asante Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo.
Steve.
Asante Mungu Baba. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Tenda mambo Bwana.
Tenda miujiza yako, tenda miujiza yako, tenda miujiza yako.
Ishindwe kabisa.
Nakataa hizi nguvu, nakataa hizi nguvu, nakataa hizi nguvu, hazina mamlaka.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa. Ishindwe kabisa.
Ninakukemea, ninakuharibu, ninakuharibu, ninazilani, nazilani katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe kabisa. Ishindwe kabisa. Ishindwe kabisa. Ishindwe. Amen. Amen. Amen.
Asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana, wewe ni Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama wewe. Naita moto wako mara ya kwanza, naita moto wako mara ya pili, naita moto wako mara ya tatu, naita moto wako mara ya nne katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu.
Steve, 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 Baba Steve, hey, Steve, katika jina la Yesu Kristo.
Steve itika tafadhali katika jina la Yesu.
Hili ni joka ambalo huwa linatumwa kuangamiza wanaume wa watu na kuharibu ndoa za watu, na linaposhika mume wa mtu huwa linaharibu kabisa. Katika jina la Yesu Kristo naamrisha hilo pepo, naamrisha hilo jini, naamrisha hilo jini, naamrisha hilo jini, naiyeyusha, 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 naiharibu, naiharibu, ninaikemea
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ishindwe kabisa.
katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe kabisa.
In the mighty name of Jesus.
Alhamdulillah, Jesus Christ.
Rima shakara bozi kere bozi. Habra shekere bozi santara. Toka, wewe kwenda.
Katika jina la Yesu Kristo nakuamrisha sasa. Katika jina la Yesu Kristo nakuamrisha.
Wewe kwenda kabisa.
Ishindwe kabisa.
Kwenda.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe siwezi kushiriki na wewe meza moja.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwenda.
Asante Yesu.
Kwenda kabisa.
Asante Yesu.
Wewe ni petroli.
Mungu Baba, nakuomba Bwana Bwana, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni simba wa Yuda, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye mamlaka.
Kwenda kabisa. Eh. Eh.
Namaliza nguvu hizi, namaliza nguvu hizi, namaliza nguvu hizi, namaliza nguvu hizi, nazimaliza, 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 nazimaliza.
Maliza. Ha. Ha.
Mara kwanza, toka katika jina la Yesu Kristo. Mara pili, toka katika jina la Yesu Kristo.
Wewe.
Kwa mara tatu, toka katika
Ishindwe. Ishindwe katika jina la
Wewe.
jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Kwa mara nne na kuamrisha, toka katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe. Ishindwe kabisa.
Kwa mara tano kuamrisha, toka katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe. Jina la Yesu Kristo.
Kwa mara sita kuamrisha, toka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa mara saba na mwisho inakuamrisha, inakuharibu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa.
Asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana, asante Jehova Jireh, asante Mungu Baba.
Ishindwe kabisa.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Aish. Mungu Baba, wewe ni Mungu wa kipekee Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Tenda miujiza Mungu Baba.
In the mighty name of Jesus.
Hili pepo Mungu Baba, hili jini Bwana Bwana, hili jini Bwana Bwana.
In the mighty name of Jesus. Wewe joka mkuu unayeangamiza familia.
Ish. Huyu ni Lucifer.
Oh,
Anajiita the queen of the sea.
oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mfalme wa mijini, mfalme wa majini, mfalme wa kuharibu ndoa za watu.
Asante Mungu. Oh,
Ishindwe kabisa.
Jesus name, in Jesus name.
thank you, Lord.
We jini katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
We jini katika jina la Yesu. We jini katika jina la Yesu.
Oh, yes, oh,
Na kuamrisha
Ishindwe kabisa.
yes, oh, yes, oh, yes.
katika jina la Yesu ukaweze kushindwa,
Ishindwe kabisa.
Shindwe, shindwe,
ukaweze
Ishindwe kabisa.
shindwe, shindwe.
kushindwa, ukaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe, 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 shindwe.
Baba Steve, Baba Steve, uko na kazi, uko na kazi, uko na kazi, uko na kazi.
Shindwe. Huyu atoke hapa. Huyu atoke hapa. Huyu atoke hapa.
Uyawe in Jesus
Mtumishi huyu atoke.
Baba Steve.
name, in Jesus name, katika
Huyu atoke.
Si mimi ni mume wako.
jina la Yesu.
No, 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 no.
Baba Steve ni nini?
Go away.
Leta amani Mungu Baba, leta amani mahali hapa, leta amani mahali hapa, leta amani mahali hapa, leta amani mahali hapa.
I can't share anything with you, woman.
Shukisha amani, shukisha amani, shukisha amani, shukisha amani, shukisha amani katika jina la Yesu Kristo. Baba Steve, katika jina la Yesu Kristo na kuamrisha, najua si wewe unaomwongelesha mke wako hivi, ni vile ambavyo walikufanyishia na Shanice, ambapo nimesema ni joka kubwa.
Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la
Ishindwe kabisa.
No, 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 no.
Yesu Kristo.
Wewe toka.
In Jesus name, in
Wewe toka, toka, toka.
Steve.
Jesus name, in Jesus name,
Baba Steve, sasa shida iko wapi?
Wewe toka, toka.
Baba Steve, in Jesus
Baba Steve.
Toka wewe mwanamke.
name, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name.
Ishindwe kabisa. Katika jina la Yesu Kristo, ishindwe kabisa. Amen.
Wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Unapofanya hivyo watu wa nje watakuona vingine.
Ishindwe kabisa.
Unavyofanya hivyo watu wengine watakusoma vibaya. Unavyofanya hivyo hautakuwa ukileta amani kila mahali. Tunahubiria amani, tunahubiria upendo, tunahubiria kila kitu. Jaribu kurudi chini katika jina la Yesu Kristo. Najua si wewe, ila Shanice nguvu zake zimepita kwako, zimefanya mwanamke asikuonekanie mzuri, zimefanya mama watoto akunukie mafi, zimefanya yeye asiwe mtu wa dhamana kwako.
Amen. Amen. Amen.
Hilo pepo mbaya nalikemea katika jina la Yesu likaweza kushinda. Asante Mungu Baba, asante jemedari, asante Bwana Bwana, asante Mungu wetu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu naomba kuamini, amen.
Amen. Asante Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Sasa unaona ukijaribu kuangalia huyu kuna vile ambavyo unajaribu kujiongelesha hapa, sijui kama anaongea na mtu. Unajua last time wakati tulikuwa tunafanya mahubiri kwa nyumba, kuna shetani mwenye alitokea kwenye ukuta tukamuona kwa macho, hata alionekana kwa video. So hadi sasa hivi bado tuko na mawazo kabambe, labda huyu mwanadada anatumia nguvu aina gani?
Unajua kitu cha maana ni hali ya pia yeye kutaka kujitoa. Asipoamini ya kwamba ajitoe katika hiyo hali, ajitoe katika hiyo familia, ajitoe katika mambo mengi, hakuna jambo ambalo litaweza kutendeka mpaka mwenyewe ajitoe katika moyo wake wote, ndio mambo itakuwa sasa. Na isitoshe,
Samahani Shaniz, uko willing kutoka kwenye sehemu ambayo upo sasa hivi? Nataki kuzungumza.
Jesus name, Jesus name. Saa hizi Shaniz ametekwa nyara. Kuna mahali ametumwa aende asababishe ajali ngapi?
Tatu.
Tatu. Kuna basi tatu anataka aende asababishe hii ajali, lakini katika jina la Yesu Kristo, hiyo nimemfunga mpaka hataki kutoa pete. Katika jina la Yesu Kristo nafunga hizo ajali zote, nazifunga katika jina la Yesu, zikaweze kushindwa katika jina la Yesu.
Ishindwe kabisa. Ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa.
Naamrisha Bwana Bwana ukaweze kutangulia wale wote ambao
Riba shakarababa
Ishindwe kabisa.
amesababisha. Haribu nyota ya huyu mama,
zentereshika. Rimo
Ishindwe kabisa.
haribu nyota ya huyu pepo, haribu nyota ya hii jini, haribu nyota
shekerebebe zenterebaba.
Ishindwe kabisa.
ya hii jini, hali na mamlaka nasisambaratisha, naliamrisha katika
Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. Oriba
Ishindwe kabisa.
jina la Yesu ikaweze kushinda.
shekerebo santara.
Ishindwe kabisa.
Hakuna ajali inaenda kutendeka.
Amen.
Hakuna ajali inaenda kutendeka.
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu.
Hakuna ajali inaenda kutendeka. Baba Steve, katika jina la Yesu Kristo, kuna kazi hapa, kuna kazi hapa, kuna kazi hapa.
Amen. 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 Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Hii jini kutoka, kuna kazi hapa.
Jesus.
Alifungiwa majini ngapi? 7. In Jesus name. Alifungiwa majini ngapi? 7. Na majini 7, kila jini liko na watu wanne wanne, ambapo wanajiita security. Wanne wanne katika kila jini, wamo ndani mwake, wamo ndani mwake. Sasa inatakana tutamfanyia deliverance kila wakati, tumrudishie maombi kila wakati, ili hilo pepo likaweze kwenda kabisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ishindwe kabisa katika jina la Yesu.
Najua itatendeka.
Amen.
Asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana, katika jina la Yesu.
Amen.
Shaniz, in Jesus name. Shaniz, Shaniz, Shaniz.